Karibu kusikiliza habari kutoka Grand Lac 1 TV, the Sound of News. Unaosikiliza si nyingine Grand Lac 1 TV. Ili wewe wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza alama ya kengele, like, comment and share. Hapo utakuwa namba moja kabisa kusikiliza habari kutoka Grand Lac 1 TV. Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Ukisikia la mgambo linalia, ujue kuna neno. La mgambo, la mgambo likilia, ujue kuna neno. Wazalendo, watoto wa nchi, hakuna wengine ambao watakuja kuwatetea bila ninyi. Ninyi ndiyo sehemu ya kwanza kutetea nchi yenu. Mtaomba msaada kutoka nje, ila ninyi ndiyo mtakuwa namba moja. Sasa wanakuambia nini? Uzalendo sio kwenda kushika silaha tu. Uzalendo sio kuomba eti rais afanye vya. Uzalendo hata kupaza sauti yako ni uzalendo. Ukiona kitu hakiendeki, paza sauti, ni uzalendo. Ukiona mtu ambaye haeleweki eleweki kwenye mtaa wenu, toa taarifa ya habari. Ukiona vitu haviendelei kwenye sehemu ambayo uliopo, toa habari. Huo ndio uzalendo. Hapo habari itakuwa imefikia wale ambao wako kwenye shamba la mapambano. Huo ndio uzalendo namba moja. Ila ukitaka rushwa kwa kuangusha nchi yako, mama yako ndiyo atabakwa, dada yako ndiyo atabakwa, mjomba wako ndiyo atauawa, mdogo wako ndiyo atauawa. Hivyo visenti ambao wanakupa utaenda navyo wapi? Utavikula na nani? Pesa zinakuwa zinakuliwa ukiwa na ndugu zako. Ndiyo raha ya pesa. Pesa unaikula, unaangalia pembeni mtoto wako huko iko, unaangalia pembeni shangazi yako iko, unaangalia pembeni mama yako iko, unaangalia pembeni baba yako iko. Hiyo ndo raha ya pesa. Unakula pesa na ndugu zako. Sasa wewe unakuja kula pesa, hauna hata ndugu yako moja. Hizo pesa zitakuwa na raha gani? Sasa wazalendo wamesimama kidete, wanasema nini? Sasa basi, imefika mwisho. Heye koya heya, lazima tuelekeze mashambulizi sehemu ambayo adui ameshikilia. Tuelekeze mashambulizi sehemu ambayo adui ameshikilia. Hakuna kitu ambacho kinaweza kushindikana, yote yawezekana. Kwa umoja wenu, kwa umoja wetu, mutashinda. Mungu ndiye anaona. Sasa wazalendo wamekutana na Uvira kwenye shule la msingi la Azuhuri ikiongozwa na Jenerali Makanaki Kasimira John. Aliongoza kikao hicho hadharani. Kila mwakilishi wa mzalendo Kongo nzima alikuwepo pale. Kuna mambo ambayo waliongea ya kuangalia gisi ya kuaffronter magaidi wote ambao wameshikilia nchi kinyume na sheria hadi mwisho. Kama wenyewe ndio watashinda, waendelee. Kama watashindwa, watarudi sehemu walipotoka. Nyie mko 1000, kama 2000, kama 10,000. Wazalendo wako milioni. Mtapigana nao bila janja janja ambazo mko mnafanya? Kikao hicho kimeendesha hapo Uvira na Jemedari Makanaki Kasimira John kwa kuomba kila mkuu wa wazalendo ambaye ana maaskari hatume askari zake kwenye shamba la mapambano, kwenye front. Twende tufikishe hii vita ambavyo vilizuru Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo takriban miaka 20, miaka 30 na ushe, vinaenda kufika mwisho. Vinaenda kufika mwisho. Hii ndi Kongo. Hiyo ndiyo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hao ndio wazalendo. Na ukisema mzalendo ni patriot. Hata wewe ambaye uko unasema, hata wewe ambaye uko na critique, wazalendo hawafanyi kitu, wazalendo hawafanyi kitu. Na wewe pia kama uko mzalendo, lazima paza sauti yako. Huo ndio uzalendo wako.
Sio uzalendo wa kuja kukritike wenzako ambao wanaenda kwenye shamba la mapambano, wanajitoa kwa hali na mali ili kutetea nchi yao. Wewe unabaki unaongea maovu. Ukiwa unaongea male maovu, ya, unataka ufanye wa demoralize, huo sio uzalendo. Uzalendo ni kuunga mkono wenzako ambao wanapigania nchi na wewe ukiwemo ndani. Sasa imefika mwisho, la mgambo limelia, na ukisikia la mgambo ikilia ujue hapo kuna neno, na neno lenyewe mtaenda kuyaona matendo. Hivi tunaenda kwenye matendo sasa, sio maneno maneno, tunaenda kwenye vitendo. Mtaenda kuyaona baadaye, siku si nyingi. Mtasikia sehemu fulani imekombolewa, sehemu fulani imekombolewa, sehemu fulani. Baadaye ndio mje kupiga makofi. Mlikuwa mna critique ile, baadaye mtakuja sasa kupiga makofi. Kitu kizuri kinajionesha, kitu kizuri kinajionesha. Takriban miezi 7 sasa, wazalendo wameshikilia ngome zao, hakuna purukushani hata moja. Ila sehemu ambayo magaidi wapo, watu wanateswa, watu wanakufa, hamusemi. Ila sehemu wazalendo wapo, ndio mnaleta domodomo zenu. Mungoje wapatrioti hao wawakombolee nchi, ndio muje kuongea vizuri. Tunawasapoti ndugu zetu wote ambao wanapatikana kwenye shamba la mapambano, ambao wako kufro, wamejitolea kwa na mali kulinda nchi kwa umaskini wao ambao wanapambana. Tunawasapoti. Mungu azidi kuwalinda sehemu yoyote ambao wanapatikana majemedari wetu hao. Mungu azidi kuwalinda sehemu yote ambao kwenye kuko shamba la mapambano. Tuna imani, tuna matumaini, itawezekana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Nchi itakombolewa. Mateso sasa basi. Grand Lac 1 TV iko kwa ajili yenu. Grand Lac 1 TV haitachoka na chochote. Support yake ni 100% Kumbuka, support yako kwa Grand Lac 1 TV ni kucomment, like, bonyeza alama ya kengele. Hiyo ndiyo support yako namba moja kutoka Grand Lac 1 TV. The sound of news.